Ukimwangalia Said Hamisi Ndemla jana kafanya kazi kubwa sana kukaba kuliko kuiendesha timu.
Kukaa
Jana kilizidi kuliko mechi ya Kagera.
kiwango cha Elia Mpanzu
Kibisawala jana.
mlizipata kama mbili ama tatu hivi, watu wakaanza kusema kwa nini Jean Charles hajaanza?
Mimi mwenyewe nilimkumbuka na kipindi cha kwanza walifanikiwa, sisi kipindi cha kwanza tulifeli.
Ndio.
Kipindi cha pili sisi tutale. Nitakwambia kwa nini aliingia Joshua Mutale.
Ndio.
Sheikh Yakuba akaenda kuchukua mchezaji bora kwa ajili ya Kibisawala, Yakuba Selemani.
Zero on target hizo.
Mwangalie yule Mohamed Bakari, kipindi anatoka nyuma, Shomari Kapombe anakuja. Ye malengo yake alikuwa kwenye hakuna namba 4 wala namba 5 alosababisha faulu ya karibu. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Walipata utulivu kutoka kwa Saidi Hamisi.
Changamoto ilikuwa ni nini? Simba ambayo imetoka kufunga magoli 5-2 jana.
Pia alivyoenda kuchukua Jean Charles Ahoua, niliagiza Pepsi. Haki lillahi. Na mjua yule mwanangu kwenye mipira kutenga. Baba mwenye nyumba kijana fundi, hata kama umelala atakugongea kuangalia singboard yake, anataka kubadilisha wapi? Bwana nimekuja na fundi nataka nibadilishe singboard.
Nataka hiyo.
Wewe uwezi ukamwambia mzee, hii singboard utabadilisha mwakani.
Tunakutakia heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya kama Finest Online, kama Touchline ambao leo hii tupo kukuletea kichwa cha habari kikubwa ambacho jana kilikuwa kimebeba vichwa vyote vya habari kisoka nchini Tanzania. Simba kupata pointi 3 jioni kabisa dhidi ya JKT, ambapo mchezo ulimalizika kwa goli moja tu zikatosha kupeleka pointi 3 kwa Simba ambaye mpaka sasa hivi bado anaendelea kuwa kileleni kupitia pointi 3 ambazo amezipata jana dhidi ya JKT. Kumbuka kwamba nikutana Miraji mara moja kwenye Touchline ya Finest Online, huwa tunawezeshwa na wababe mabingwa na wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako ama tofauti ambao unakutana nayo kwenye kazi yako ama harakati zako za kila siku. Kumbuka kwamba MGen unaweza kupata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, na hapa tukimaanisha bima kubwa, lakini vile vile bima ndogo inapatikana hapo. Bila kusahau ipo bima kwa ajili ya biashara, ipo bima kwa ajili ya kilimo, ipo bima kwa ajili ya ujenzi ambao ninyi mnaita bima kwa ajili ya wakandarasi. Lakini usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya makazi inapatikana MGen, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana pale Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukaiskani ukakata bima yako. Wakati mimi na Miraji tunalizungumzia goli la Jean Charles Ahoua lilopeleka pointi 3 Msimbazi. Bila kusahau ya kwamba tuko na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake, ambao hawa wanapatikana hapa Dar es Salaam ambapo ndo makao yao makuu ni Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji mara moja, Che Guevara Benchika.
Oyo. Gamba kama kana makochari kama kawa rekodi.
Kwema lakini shwari.
Fiti Gamba.
Krismasi hiyo.
Nipo fiti.
Krismasi hiyo.
Nipo fiti. Familia imetutenga hata kwio.
Hata sauti.
Nangwe hata Pepsi.
Miraji.
Au kujisemea mwanangu Naji, baba Koka.
Baba Koka. Miraji, jana kulikuwa kuna mchezo ambao mlikuwa mnacheza dhidi ya JKT.
Ndio.
Mchezo ambao unaonekana kama ulikuwa yani wa Krismasi hivi. Mwisho wa siku mkaondoka na pointi 3, goli la jioni kabisa. Penalty ambayo yani midomo yani ile. Kwanza tuzungumze mchezo wenyewe kwanza. Mchezo ulikuwaje kwa upande wako? Ulitegemea JKT mtakuja kupata pointi 3 kupitia penalty ya jioni kama anavyosema Pasco Kabombe?
Mimi nilitegemea mchezo utakuwa mgumu ila tutashinda. Mchezo utakuwa ila tutashinda.
Mgumu ila mtashinda.
Na Mwenyezi Mungu kapokea dua zetu. Tunamshukuru sana hadha wa jalla. Tumeshinda, tumepata pointi 3 na goli, na bado tupo pale juu, bado tunaendelea kupigwa baridi.
Moja. Naona unaendelea piga baridi
Nyishindeni, lakini si tupo pale juu.
pale juu. Miraji, kwenye kile ambacho kilikuwa kwenye mchezo wa jana wa JKT walionekana wameanza vizuri kabisa na viungo wao walikuwa na heshima kubwa sana kwenye kuzuia, lakini vile vile ukiangalia hawakuwa wamewekeza sana kwenye ushambuliaji jana.
Ndio. Ndio. Ndio.
JKT kama waliwekeza kwenye kuzuia, yani kama wao walihitaji mechi iishe kama ilivyoanza, na ninyi mkapata nafasi chache sana, lakini vile vile hamkuzibadilisha kuwa magoli.
Ndio.
Changamoto ilikuwa ni nini? Simba ambayo imetoka kufunga magoli 5-2 jana ina struggle kupata goli moja tena kwenye kiwanja cha nyumbani dhidi ya JKT.
Si goli 5 tulishinda mbele ya nani?
Kagera.
Jana tumecheza na nani?
JKT.
Ni mechi mbili tofauti.
Sawa.
Alafu hii ni ligi.
Ligi.
Yule Kagera au JKT. Unavocheza na Kagera uchezi na JKT. Unavocheza na JKT uchezi na Kagera. Ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Ndio maana ikaitwa ligi. Kuna kupanda, kuna kushuka, kuna tambalale, kuna mabonde.
Kuna kushuka.
Hiyo ni ligi Chagamba. Ushanielewa? Mchezo jana ulikuwa mgumu na ulisababisha sana mchezo kuwa mgumu ubora wetu sisi Simba. Ubora wetu sisi Simba. Muhammad Ali, kocha JKT, alienda kufanyia kazi sana mbinu za Simba, na alijua Simba wanacheza kwa staili gani wakiwa nyumbani, Simba wanacheza staili gani wakiwa ugenini.
Kwa kilichosababisha ugumu wa mechi ni ubora wenu ninyi wenyewe.
Ubora wetu sisi ndio ile mechi imekuja kuwa ngumu sana. Na ukitaka kuamini, siku zote Chagamba nakwambia, ukitaka utuzuie sana sisi, usikimbie.
Usikimbie kimbie.
Yaani usikimbie, usipishane na Simba.
Ndio.
Alafu ukiwa nyuma, cheza nyuma yani cheza nyuma, yani wewe kuwa nyuma ya Ateba, kuwa nyuma ya Kibisawala, kuwa nyuma ya Ladack Chasambi. Usisubutu Chasambi awe nyuma, wewe mbele. Hiyo ni hatari. Ndio alichokifanya JKT. Kati waliweka watu watatu. Umeona kulikuwepo Shena Solo pale, alikuwepo mwanangu Hassan Kapalata, alikuwepo Saidi Hamisi Ndemla.
Kapalata chuma cha mpira. Ndio, mvunja kuni.
Umeona Shiza Ramadhani Kichuya alikuwa anaingia kati lakini kwa kuvizia. Na ndo mtu ambaye ulikuwa unamtegemea. Umeona?
Kwamba atakimbiza mpira pembeni.
Kwenda kumuendesha Magulu. Magulu najua ni striker ambaye sasa hivi ni kijana, anaweza kutokea pembeni, umeona, anaweza kutokea katikati.
Katikati na pembeni tena.
Kwa hiyo Shiza Ramadhani Kichuya anaweza kupiga mipira mirefu. Magulu anaweza kukimbia. Kwa hiyo Shiza Ramadhani Kichuya ndio alikuwa anamtegemea kwenye kuanzisha mashambulizi ya mbio. Manake Kichuya anapoenda mbio ndo Said Hamisi Ndemla atasogea, Shena Solo atasogea, Hassan Kapalata atasogea. Na walifanya hilo tukio na ule mpira alipata Hassan Kapalata, ila alipiga off target.
Ndio. Off target nje kabisa yani.
Alishindwa kufanya utulivu kipindi cha kwanza. Na ukija kuangalia kweli sisi tuliondoka wengi. Umeona, yani manake tuliwashambulia watu wengi. Mpira akapata Ramadhani Kichuya. Kama anaingia akaingia ndani zaidi afu akapenyeza kwa Hassan Kapalata.
Akautoa.
Akashindwa kufanya utulivu. Kwa hiyo JKT walikuwa wanatushambulia kwa kustukiza, kwa sababu walikuwa wanao watu ambao hata kibaki na watu wawili kupiga chenga sio issue.
Ndio.
Wanafunga karibu, wanafunga mbali. Magulu anaweza kufunga karibu, anaweza kufunga mbali. Kichuya anaweza kufunga karibu, anaweza kufunga mbali. Na wote wana spidi.
Ndio.
Lakini plani ya kwanza, tucheze nyuma ya wachezaji wa Simba.
Kama hatutofunga basi mechi ishe sare.
Yaani tucheze nyuma ya wachezaji wa Simba na wasipite kati. Na kweli Chagamba, sisi kwa mbinu tulioingia nayo kipindi cha kwanza, si ndio? Tulikuwa tunahitaji mona JKT wakimbie, na sisi tulijua JKT wanakimbia. Mona kwa sababu wakina Mateo Anthony, mona wakina Hassan Dilunga.
Ni watu wa kukimbia.
Kwa hiyo sisi tukajua tutapishana. Wale wakabadilisha mbinu na hao watu tuliokutajia wakina Hassan Dilunga, wakina Mateo Anthony, wale ndio walisababisha sisi kwenda kutupa goli. Ushanielewa?
Baada ya wao kuingia baadaye sasa.
Kukimbia. Lakini kwa plani ya kwanza wale wasikimbie, waliwini. Ndio maana ukija kumwangalia Kibisawala, ukimwangalia Ladack Chasambi, ukimwangalia Awesu Awesu, walikuwa wanalazimishwa wacheze mbele ya mabeki wa JKT na viungo wa JKT.
Hapo hapo, huko huko, huko. Yaani huko huko.
Yaani wao wanakaa nyuma. Kwa hiyo wanakuwa na idadi nyingi sana ya watu. Ukimwangalia Said Hamisi Ndemla jana kafanya kazi kubwa sana kukaba kuliko kuiendesha timu.
Kukaba.
Ukimwangalia Kapalata kafanya kazi kubwa sana ya kukaba kuliko kuendesha timu. Mwangalie na Solo alifanya utulivu pale kwenye six yake pale chini. Anaenda anagonga anagonga kweli.
Na anakichukua mali anatuliza ila atakayempa sasa.
Umeona? Yaani wanacheza tafu, wanacheza tafu kweli. Kitu ambacho walichotuwini, plani yao ya kwanza kucheza nyuma. Sisi tuwe mbele, maana yake tunaliangalia goli lao, wao wawe nyuma, goli lao wanalipa kisogo. Kwa sababu wakicheza nyuma, yani sisi tukiwa mbele yao, wao wakicheza nyuma goli letu wanaliangalia. Sisi goli lao sasa tunaliangalia, afu goli letu tumelipa kisogo, ingekuwa hatari.
Na angekuwa hatari.
Kwa sababu anajua kabisa Kibisawala anaweza kupiga mbali. Na umeona Chagamba ndio mchezaji kapiga on target jana kuliko mchezaji yoyote.
Miraji hapa hapa kwa Kibisawala. Hatuna maanisha Elia Mpanzu. Wakati anacheza dhidi ya Kagera, watu walifaidi sana walichokiona kwa Elia Mpanzu na walitarajia vile vile kukiona pale KMC Complex.
Ndio, ndio.
Nafikiri wengi walikuwa wanaenda pale kichwani wanataka wamshuhudie kwa macho yao Kibisawala.
Ndio.
Anaambia kwamba kiwango cha Kibisawala kwako umekiona kimeshuka kama ambavyo wengi wamekiona, ama kilikuwepo pale pale, isipokuwa tayari kama watu wameshaanza kuona vile vitu wanafanya wamevizoea.
Jana kilizidi kuliko mechi na Kagera.
Ilizidi
Jana kilizidi kuliko mechi ya Kagera.
kiwango cha Elia Mpanzu
Kibisawala jana kilizidi kuliko mechi ya Kagera.
kuliko
Yaani jana ndo mchezaji pekee pale mbele ndo alikuwa na uhai peke yake.
peke yake.
Tofauti Ladack Chasambi, tofauti ya Awesu Awesu. Kibisawala ndo mchezaji pekee alikuwa na kabwa na watu wawili mpaka watatu. Shenasolo kila anapoenda Kibisawala ipo nyuma yake. Na kwenye utulivu wa kuchukua mpira lazima mweke chini ya mgonge. Kasababisha faulo ngapi? Kapiga on target ngapi? Tena zile on target za Kibisawala ndizo zimeenda kumpa Sheikh Yakuba mchezaji bora.
Yakubu
Sheikh Yakuba akaenda kuchukua mchezaji bora kwa ajili ya Kibisawala, Yakuba Selemani.
zile on target zilizobadilika.
Yakuba Selemani kaenda kuchukua mchezaji bora kwa sababu ya Kibisawala. Angalia zile faulo alivyokuwa anapiga, utulivu alikuwa anafanya Sheikh Yakuba. Umeona? Angalia yale mashuti ya mbali, utulivu alikuwa anafanya Sheikh Yakuba. Yote ni Kibisawala. Na walimfanyia homework kubwa sana kwenye uwanja wa mazoezi kuliko Kagera.
Yaani ilikuwa kama
Kagera wale walifanywa surprise, na Kagera hawana ubora kama JKT kwenye kuwaheshimu Simba na kwenda kuziba katika ile mianya ya Simba.
hii hapa hii.
Kagera wao walikubali kucheza mbele ya Simba, Simba kuwa wa nyuma katika engo yao ya kuzuia. Ile ni hatari.
Ndio.
Yaani viungo wa Kagera wanacheza mbele. Umeona? Alafu hawa viungo wa Simba wao ni washambuliaji wale watatu wapo nyuma ya viungo wa Kagera. JKT kiko kitu jana walikikataa. Hawa wote si tuwaweke mbele yetu wasipite.
Wasipite.
Ndio maana JKT walipata utulivu. Wewe angalia zile faulo zote za karibu, wote walicheza viungo wa JKT, sio beki ya kati. Hakuna namba 4 wala namba 5 waliosababisha faulo ya karibu. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Walipata utulivu kutoka kwa Saidi Hamisi Ndemla, kwa Sheikh Nasoro na Hassan Kapalata. Na utulivu walipata vipi? Tunahakikisha hawa kama wanapiga chenga zao, wanapiga, sisi tunawaangalia, sio tunawapa kisogo.
Huko huko.
Ni hatari kuwapa kisogo kule kule.
Kule kule, yani wapigie kule.
Na wakafunga ile mianya kupitia kati. Sisi tudhibiti kwenye kukimbia, tudhibiti kupitia kati. Chagamba, hiyo mechi hata kama tutakufunga, tutapata tabu mno. Ndio kitu alichokifanya JKT.
Miraji, kuna forum nilizipata kama mbili ama tatu hivi. Watu wakaanza kusema, kwa nini Jean Charles hajaanza?
Mimi mwenyewe nilimkumbuka na nishai kukwambiaga Chagamba, yule mwamba unamuona kwenye mipira ya kutenga. Nishai kukwambiaga na narudia. Mimi mwenyewe ile faulo ya kwanza aliyopiga Kibisawala iliwagonga mabeki wa JKT. Umeona? Akaenda kugongana na bwana She Sulemani, akaenda kugongana na beki wake.
Na beki wake, alafu ikabidi iwe kona.
Ikawa kona. Ile mimi mwenyewe nilimkumbuka. Mwenyewe nilimkumbuka pale mwanangu pale Jean Charles Ahoua Kleberson, nilimkumbuka kwa sababu najua kabisa kwenye mipira ya kutenga hajawahi kunidondosha.
Kwamba angekuwepo. Miraji, kabla hatujaenda kwenye tukio la mwisho kabisa, kwanza kuna Joshua Mutale jana aliingia.
Ndio.
Baada ya kuingia kuna mabadiliko fulani kwanza alifanyika kabla hajaingia yeye, baadaye akaja akaingia yeye, kwa sababu yeye ndo aliyemtoa Elia Mpanzu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unahisi kwamba ile hesabu ilikuwa ni sahihi?
Chagamba, kabla sijafika kwa Joshua Mutale, nitakwambia kwa nini aliingia Joshua Mutale.
Ndio.
Plani ya kwanza JKT kutudhibiti sisi tucheze mbele yao, walifanikiwa.
Ndio.
Sisi plani yetu ya kwanza kwa JKT tupishane na tucheze kwa kutanua uwanja, hatukufanikiwa.
Mkashindwa. Ndio.
Wao kipindi cha kwanza walifanikiwa, sisi kipindi cha kwanza tulifeli.
Ndio.
Kipindi cha pili sisi tulifanikiwa, wao walifeli.
Kipindi cha pili nyinyi mlifanikiwa.
Sisi tulifanikiwa, wao walifeli. Ndio maana kocha akaingiza watu wa kukimbia, kwa sababu wao walivyofanya zile sabu tatu, unaona nini malengo yao, wanaenda kuifungua timu.
Kwamba sasa ndio, ndio.
Walipunguza midfield za kati. Umeona? Walipunguza watu wa kati. Wakabaki tena watu wawili, wakabidi waweke na mawinga pembeni, wakina Mateo, umeona, wakina Hassan Dilunga.
Ndio.
Sasa wakimbie kwenye maeneo kwa sababu washajua kabisa sasa hivi Simba atacheza kwa pressure. Sisi tukikimbia na mistake wataofanya Simba si tutumie.
Wakati wana pressure ikawe goli.
Kawe goli. Kisha kwa goli tunafanya tena sababu nyingine, tunaenda kufunga duka, shughuli imeisha.
Imeisha.
Walikuwa na plani mzuri. Sasa walishindwa kuelewa kama sisi kile kitu ndio tulikuwa tunakihitaji toka kipindi cha kwanza.
Kwamba afunguke.
Kipindi cha kwanza kama wangepishana na sisi, na sisi tungeweza kuutanua uwanja. Chagamba, mechi ilikuwa inaisha kipindi cha kwanza hata goli 3 au 4. Haki ya Mungu nakwambia. Walicheza kwa plani mzuri sana. Wakaenda kujichanganya kipindi cha pili kwenda kuifungua timu. Kocha anaenda kufanya sabu ya Mutale, ilikuwa sahihi. Je, Mutale ni mchezaji sahihi Yaani ile sabu ni sahihi. Yaani kupatikana mchezaji ambaye ataikimbia. Kwa sababu timu sasa inahitaji kukimbia, timu inahitaji kupishana. Je, Mutale yupo tayari kufanya hiko? Kwa Mutale hakuwa tayari.
Hakuwa tayari.
Hakuwa tayari. Anaenda kuingizwa kwenye mechi zenye pressure, wakati Mutale sasa hivi kashakuwa kwenye pressure. Anatakiwa aingizwe mechi ambazo hazina pressure. Kwa sababu anaingizwa kwenye mechi zenye pressure, hazina pressure, anajitia pressure. Unamuingizaje kwenye mechi ya pressure? Maana yake unamzidishia pressure. Ile mechi ya jana tusingeshinda, mtu wa kwanza tungeruka naye Mutale.
Mngeruka naye
Kwa sababu alivyoingia Mutale tulikuwa tunacheza kama nusu. Hilo ulikuwa uone kwa sababu gani? JKT nyuma walipungua idadi ya kuzuia. Ndio maana tulikuwa tunakuja sana.
Kwamba wakirudisha mmeenda tena, wakirudisha.
Na wao kwa sababu tulikuwa sasa tunapishana. Wao wanakuja na sisi tunakuja. Ndio maana hata Shomari Kapombe aliweza kuwa kwenye kiwango bora. Ndio maana hata Hussein Shabalala kwa dakika alizocheza aliweza kuwa kwenye kiwango bora. Kwa sababu gani? Wale waliruhusu kupishana. Na usikubali kabisa kupishana na Simba. Ukimwona kabisa Shomari Kapombe anapanda zaidi ya mara tatu mara nne, badilisha mfumo, utafungwa.
Ukimwona tu Kapombe,
Shomari Kapombe anapanda mara tatu mara nne kwenye kujiamini. Shabalala huku ndo ashikiki, badilisha mfumo. Huo umekukataa.
Huo umekukataa huo.
Fanya kama Mourinho, anafanya sabu dakika 10 umezingua, njoo anaingiza chuma kingine. Yes, anataka matokeo bwana.
Mapema. Na sasa katazidiwa.
Ya, kashaona ingoma ishakuwa ngumu.
Jana
Kile ndio kitu alichojichanganya JKT. Kwa hiyo sisi kipindi cha pili kuanzia dakika 70 sisi tuliwini baada ya kufanya zile sabu zao. Umeona Ahmed Ally alivyofanya zile sabu. Umeona sisi tukasema hii mechi sasa tunaichukua na tutapata goli muda wote. Haiza kwa mpira kutenga, umeona, au kwa mipango miji manake tunatoka nyuma, au kwa kushambulia kwa kustukiza manake wajua watu wengi, hata kwenye counter attack tutawapiga. Kwa sababu washapungua idadi ya kuzuia na washatoka kwenye mfumo wao kipindi cha kwanza. Washaturuhusu sasa sisi tucheze nyuma ya viungo wao. Washaturuhusu tucheze nyuma ya viungo wao.
Ya viungo sasa. Ndio.
Mara kwanza walikuwa nakataa tucheze mbele ya viungo wao. Kipindi cha pili kuanzia dakika 70 wakaturuhusu tucheze nyuma zaidi ya Hamisi Ndemla, nyuma ya Kapalata, nyuma ya Nasoro. Shughuli waliiona.
Miraji, kuna jambo moja ambalo jana lilikuwa lina, yaani sijui kocha aliwaza nini, akamuingiza Jean Charles Ahoua, mtu ambaye ndo mpigaji wenu wa penalty.
Ndio. Ndio.
Na jana kweli kapatikana penalty dakika ya 90. Japo penalty yenyewe ina matukio mawili yote yanashtua kidogo. Kuna tukio lilionekana kama kuna mtu amegusa mpira, na kuna tukio Kapombe alizuiliwa.
Ndio. Ndio.
Yaani alikuwa anaingia sasa ndani, ule ulikuwa mpira unakuja kugombania, akazuiliwa asiingie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi haijajulikana lipi lilikuwa tukio la penalty halisi kati ya yale mawili.
Tukio la penati la Kapombe.
La Kapombe.
Ule mpira ulivyofuata mkono. Umeona ile refa aliona, ila aliona kabisa ule plani yake sio ile. Umeona iliyosababisha penati ni ile foul ya Kapombe, na unaikataaje?
Unaikataje? Kwa nini?
Mwangalie Mohamed Bakari, mwangalie yule Mohamed Bakari kipindi anatoka nyuma, Shomari Kapombe anakuja. Je, malengo yake alikuwa kwenye mpira? Kairudia ile video. Unajua Chagamba, usipende kuingia kwenye mitego ya kishabiki wakati mpira unauona. Mpira ni mchezo wa wazi. Unaikataje ile penati? Mohamed Bakari anatoka nyuma, yani angalii kabisa ule mpira unaenda wapi. Yani akili yake kwenda kucheza rafu kwa Kapombe. Na alishamchezea mara mbili, lakini ilikopo nyuma ya boksi. Shomari Kapombe, Hussein Shabalala, wale wachezaji wakubwa. Na wanajua tabia za mabeki wa kibongo, na wanajua tabia za wachezaji wenzao hapa wa kibongo. Wana tabia gani? Ukishakuwa na pressure, anajua kabisa pressure hii mimi nifanyaje Chagamba achukue kadi nyekundu. Wana uzoefu mkubwa sana. We ile mechi kabla lile tukio la penalti, Kapombe alishafanywa mara mbili na ule Mohamed Bakari. Ndio maana Kapombe akaona huku hakuna faida, subiri mimi niingie pale, kwa sababu lazima tarudia.
Tuingie huko kwa ndani.
Yule Mohamed Bakari anatoka huko, mimi sikufichi, kama kichwa chake angenyanyua kwanza kuangalia ndani kuna nini, asingecheza faulo. Haki ya Mungu nakwambia.
Kama angenyanyua macho.
Yani kabla kumsogelea Kapombe angenyanyua macho afu angeangalia ndani kuna nani. Umeona? Na ule mpira anaonani, asingecheza faulo. Yani ule kaenda moja kwa moja nia yake kwenda kucheza faulo. Sasa alivyocheza faulo afu alivyokuta mpira upo kwenye himaya yao, afu anakuta Simba ndani wapo wachache, alijilaumu sana. Ndio maana hata alivyotoa kadi nyekundu, umeona alimsogelea Tarefa.
Akusogea.
Kwa nini akusogea?
Kwanza alipiga magoti baada ya kuona imepuliza.
Yani pale kitu ambacho alikuwa anajutia sio ile penati. Kwa nini nimefanya ujinga bila kuangalia ndani kuna nini?
Maanake walikuwa wachache hao.
Yaani ukimwangalia ule uso wake hajutii ile penalti. Anajutia kile kitendo kilichosababisha penalti.
Alafu kibendera bwana akaja akamwambia huyu ana njano huyo.
Lazima umkumbushe.
Huyu ana njano huyo.
Ndio majukumu yake kumkumbusha refa wakati. Ndio majukumu yake. Wale ni wasaidizi wa refa wakati. Ndio maana kuna matukio mengine kama refa hajaona anaenda kumuuliza yule, bwana umeliona ili tukio?
Anaenda kumuuliza yule. Kwa
Nimeliona. Kwa sababu wale wote lao hili ni moja.
moja. Kwa Miraji tunakubaliana kwamba ile ni penalty kwa sababu aliyezuiliwa.
Chagamba, shida watu wanakataa ile sio penalti. Imefungwa muda gani na ile penalti imeleta pointi ngapi? Ndio iko. Watu walikuja na matokeo yao ya suluhu. Sijui
Yaani kwamba watu tayari walikuwa na nyau nyau mfukoni.
watu walikuja na mzigo wao wa suluhu.
Nyau nyau.
Ehe, kilichowauma zaidi penalti imeenda kufungwa muda gani?
Dakika za nyongeza zile.
Sijui unanielewa? Mimi ule mpira alivyoenda kuchukua Jean Charles Ahoua niliagiza Pepsi. Haki lillahi. Namjua yule mwanangu kwenye mipira ya kutenga.
Kwamba lazima afanye kitu.
Yule mwanangu kwenye mipira ya kutenga kama Super Mario Balotelli, mpe penalti tu.
Hivi Miraji.
Iwe ya pressure yoyote. Balotelli mpe penalti ya pressure yoyote. Mpe.
Mimi nimemwona juzi anacheza kumbe bado.
Acheze asicheze kwenye penalti. Yaani yoyote mpe Balotelli, agiza Pepsi.
Mpe. Haji Christmas inalika eh?
Eh?
Christmas inalika.
Krismasi inalika na ishalika. Yaani mimi naomba vitu viwili Chagamba. Naomba hii raundi ya kwanza sisi Simba tumalize tukiwa tunaongoza ligi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Hii raundi ya kwanza.
Maana anayekuja ni Singida Black Star.
Nisikilize, ni michezo mgumu sana. Na raundi ya pili ndio michezo ndio itakuwa migumu zaidi.
Watu wataanza kuangalia malengo sasa.
Kuna watu wana malengo ya Big Four, kuna watu wana malengo asishuke daraja. Michezo itakuwa migumu sana. Umeona? Alafu kuna sisi tuna malengo ya kuchukua ubingwa. Huku tunatengeneza timu. Kwa hiyo ombi langu mimi nimalize raundi ya kwanza nikiwa naongoza ligi, yani juu naendelea kupigwa baridi.
Unaongoza. Miraji wanasema nyie waongo, mnasema mnatengeneza timu wakati nyie mnataka ubingwa.
Sijui unanielewa?
Yaani hamtengenezi timu, nyie lengo ni ubingwa. Sema mnajifichia tu.
Chagamba, Chagamba, Chagamba. Simba ni kubwa.
Kubwa.
Simba ni kubwa. Hata kama inatengeneza ligi, inatengeneza timu, lazima iwe na malengo ya ubingwa. Ushanaelewa? Ndio maana tumeenda kuchukua wachezaji waliokuwa bora. Kwa sababu gani? Watengeneze timu kwa muda mfupi. Na mimi kitu ambacho nachofurahi, Chagamba, sisi tunapata mechi ngumu za kuimarisha timu yetu. Tunapata zile mechi ngumu za kuimarisha timu yetu.
Hivi Miraji?
Chagamba, viongozi wetu, wachezaji wetu na mashabiki wenzetu wasituchoke. Tunaipokosoa timu, tunapoisifia timu. Huu ni mchezo wa mpira. Sijui unanielewa? Huu ni mchezo wa mpira.
Mchezo wa mpira.
Hujui mtu anapoikosoa timu yupo kwenye hali gani. Hujui mtu anapoisifia timu yupo kwenye hali gani. Wasituchoke.
Miraji, hivi kama jana mngetoa ile nyau nyau.
Jana mimi hamna mchezaji ambaye ningemdai.
Jana.
Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Simba katengeneza nafasi gani labda ya kumlaumu Mukwala au ya kumlaumu Ateba au ya kumlaumu mwanangu Ladack Chasambi, nafasi au Awesu ipi?
Au Awesu Awesinyo.
Nitajie wewe ipi?
Amna eh? Amna.
Ipi? Kwa sababu kama zile faulo za kutenga, mwenye mipira yake si alikuwa ipo nje?
Anasubiria nje.
Si alikuwa ipo nje? Nafasi ipi labda tumlaumu mtu kakutana na Sheikh Seleman?
Hii hapa.
Yakuba Seleman, man of the match, kastahili kabisa jana.
Miraji.
Niambie ipi? Kwa hiyo angalia sisi tulivyopambana.
Sawa Miraji.
Angalia tulivyopambana, angalia JKT tulivyowaforce. Angalia wachezaji wa Simba wanavyoshindwa kukata tamaa. Kwa sababu kama timu nyingine zile dakika 6 zishasogea labda 2, tayari washaona mechi nyau nyau, lakini tulikuwa tunacheza kama dakika 90 nyingine.
Imeisha. Miraji.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nachofurahi, timu inajengwa, wachezaji kweli wanagombania na namba. Hata Kibi Sawala anaambiwa wewe kipindi cha kwanza ukucheza vibaya ingawa hatujaongoza. Umeona, ila plan ya Muhammad Ali au Ahmed Ali zilikuwa bora zaidi za kukufanya wewe watu wasiojua mpira wakuone mchezaji wa kawaida. Kibi Sawala ni mchezaji bora, sio mchezaji mzuri.
Miraji. Kabla mchezo wa jana Miraji. Kabla mchezo wa jana asubuhi mapema hivi. Kulikuwa kama kuna ugomvi fulani ulikuwa unatokea uwanjani pale. Hiyo video umeiona? Watu wanabishana uwanja, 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 umeiona hiyo?
Nimeiona.
Pale pale KMC.
Nimeiona. Unajua Chagamba, shida kubwa mpaka sasa hivi hatujaijua.
Hamuingii humu. Ndio.
Tunaona huyu kaandika, huyu kaandika na baadhi ya video, si ndio? Lakini Kama shida ipo kwa KMC au kama shida ipo kwetu sisi Simba. Chagamba, sisi tunakumbushwa tujenge chetu.
Ndio.
Tunakumbushwa Tujenge chetu.
mjenge chenu.
Sisi kama tungekuwa na uwanja wetu na michezo ya nyumbani kama ile, wala usingesikia minong'ono kama ile.
Nyumbani kabisa.
Hata kama KMC katukosea au sisi tumemkosea, ile ni ishara tosha ya kukumbushwa kama tujenge chetu. Inafika hatua mpaka watoto wadogo sasa wanatuletea dharau. Ushanielewa?
Ndio.
Na ukija kuangalia kiundani wana haki.
Wana haki.
Hata kama ni nyumba yao. Ushanielewa? Baba mwenye nyumba kijana fundi, hata kama umelala atakugongea kuangalia singboard yake, anataka kubadilisha wapi? Bwana, nimekuja na fundi nataka nibadilishe singboard. Wewe huwezi ukamwambia mzee, hii singboard utabadilisha mwakani. Hauwezi ukamwambia hivyo. Anakwambia nimepata hela leo.
Lakini Miraji, wewe huoni kama uwanja mlikuwa mshakabidhiwa hata kama ni baba mwenye nyumba?
Ushanielewa? Chagamba, hivyo umenielewa nilivyokuambia? Sielewi chanzo kilikuwa nini. Wenye makosa wao au sisi, kwa sababu kila mtu anaandika. Mona ya undani hatuyajui. Sijui unanielewa? Ila kama wametukosea, ile ni ishara tosha. Mona tujenge chetu, tuwe na uwanja wetu. Kama tumewakosea, vile vile ni ishara tosha, tujenge chetu, tuwe na uwanja wetu.
wenu.
Yaani vitu vyote viwili kama vitatokea, Mona yaani ile ni ishara tosha, tunakumbushwa tujenge chetu.
Miraji, swali langu la mwisho nataka unijibu kwa jibu moja.
Ndio.
Kama jana wakati mnapata penalty Jean Charles asingekuwemo uwanjani, ungempa nani mpira?
Ndio. Kwa mimi jana Mukwala si upo? Ningempa Mukwala.
Bwana, kumbuka kwamba tulikuwa tunaiendesha Touchline ya Finest Online ambayo kazi yake kubwa ni kukuletea story za vichwa vya habari vikubwa kisoka nchini Tanzania. Na jana Simba akichukua pointi 3 kwa JKT dakika za lala salama. Pasco anakuambia jioni.
Tali sana jana, nilifurahi vibaya mno. Jana nilifurahi sana.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Kumbuka kwamba
Unajua kwa nini nilifurahi? Yaani watu wanaikataa haki.
Wanaikataa haki. Yaani zile dakika zile.
Ndio maana nakwambiaje, shida sio penati.
Dakika zile.
Penati imepigwa muda gani na penati imeleta pointi ngapi?
Shafunga funga mahesabu. Shafunga mahesabu.
Ndio shida. Yaani ile penati kama ingekuwa goli, afu Simba akapata pointi moja, hakuna mtu angepiga kelele.
Bwana, kumbuka kwamba tuko tunawezeshwa na MJN Insurance Company. Hawa mabwana ni wababe, wataalamu na mabingwa wa kukupa bima nchini Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar, ambao wanakupa bima tofauti tofauti ikiwemo vyombo vya moto. Hapa tunazungumzia magari, pikipiki na bajaji, na inapatikana bima kubwa pamoja na bima ndogo, bila kusahau ya kwamba wako na bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya kilimo, bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile bima kwa ajili ya ujenzi inapatikana MJN Insurance, ambao hawa makao yao makuu ni Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na ukata bima yako popote pale ulipo nchini Tanzania bara, visiwani na kokote kule nje ya nchi. Nikukumbushe ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa ni kukupa bima ndani ya masaa 24 katika muda ambao utauhitaji wewe. Bila kusahau tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hao wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini hapa Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Road. Shukrani sana kwa kutufuatilia, muwe na Krismasi njema. Kesho inshallah Mwenyezi Mungu akipenda.